Dunia inapoharibika inahitaji maonyo ili kurudi kwenye njia inayotakiwa kuishi. Dunia inapoharibika, nikisema dunia namaanisha watu wanapoharibika, yanahitaji maonyo ili kurejeshwa kwenye njia. Hayahitaji maombi tu peke yake, bali yanahitaji maonyo. Ukiangalia hata huko nyumbani kwako, ukiwa na mtoto anapokuwa ameiba fedha, ili kumrudisha asirudie tena kuiba ile fedha, ni lazima utampa adhabu, hautamuombea tu maombi. Siamini kama kuna watu kadha wa kadha, watoto wenu kiona ni wakorofi, huwa mnakimbiaga chumbani na kuanza kumuomba Mungu tu, hamumpi adhabu yoyote ile, mnamwachia Mungu amlee vyovyote vile. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hata huku alimadam tu mambo yanakwenda hovyo hovyo, tunashindwa kuyapanga. Kila mtu kwa namna yako unayoweza. Ukiniona kama ni mimi nimekosea, ukiona hiki hakijaenda sawa, hiki hakijakaa sawa, yani tupo duniani kwa ajili ya kupangana ili mambo yaende sawa, ili dunia hii ikae sawa na wazo la Mungu. Na ndio maana katika Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 anasema kwamba wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Wale wanaodumu kujizoeza kuishi katika uovu uwakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope kufanya hicho kitu. Ni mfumo tu namna gani yani dunia inaweza ikapangwa ili mambo yakaenda sawa. Ukimkuta mwenzio anamchoma mtu kisu, hauwezi ukakimbia kwenye maombi kwamba hebu ngoja nikaombe Mungu. Ni lazima utakimbia, utamsaidia yule mtu ili kuokoa maisha yake. Sasa naangalia kabisa kwamba ikiwa dunia hii tutaiacha hivi hivi, tutawaachia watu wanaoimba tu nyimbo za mpenzi mpenzi waendelee kuziimba, na ukipanda kwenye magari haya mabasi unakuta ni mwendo wa kunengua viuno, mwendo wa kutikisa viuno, tutoto tudogo tunaona hivyo, tunajua ndo tamaduni zetu, wanakuwa wanaona hivyo mazingira, unaanza kulalamika, mtoto wangu ameharibika, sijui ameharibikaje jamani. Tumuombe Mungu sana. Yani kuna vitu vingine vinahitaji maombi, kuna vitu vingine vinahitaji mipango kamili. Hii dunia ikiwa tutakaa kimya, tutaiacha iende kokote na kutaka, vyovyote inavyotaka, mtashuhudia makuu watu wa Mungu. Yani dunia tuko hapa hapa duniani, lakini mtashuhudia mambo makuu sana kwenye ulimwengu huu huu. Na ukijaribu kuongea sema usihukumu, usije ukahukumiwa. Yani we na mimi ukiniona nakosea, we niambie, sitakwambia unanihukumu. Yani sitakwambia kwamba umenihukumu, hapana. Kwa sababu nakosea kile kitu na kile kitu kitaniletea madhara. Na ukiona mtoto wa mwenzio anaharibika, jitahidi kumkemea yule ili kumfunza arudi kwenye misingi ile ya ubinadamu ambayo tulikuwa tunaishigi zamani. Hii zamani tulikuwa tunaishi, yani unakuta kabisa yani dunia yani unaiona kabisa ina neema. Lakini sasa hizi unaiona dunia imepauka, yani hauielewi, imepauka, ipo ipo tu. Yani kila mtu yuko busy, anapenda maisha yake. Ukiangalia upande wa ndoa, ndoa vilio vitupu kwenye ndoa, kila mtu analia, huyu analia huku, huyu analia huku. Jamani ndoa, jamani ndoa, wazazi wanalia, watoto wanalia, yani walioana wanalia, wasioana wanalia. Kila kona imekuwa ni kilio, alafu tunazidi kukaa kimya na tunasema hebu ngoja tujifungie ndani tumombe Mungu. Ukimwona mwenzio anakosea, hebu muonye, mpange vizuri. Na ndio maana sisi ndoa ambazo tumeweza kuzifunza hapa zimeweza kutulia mpaka ndani, kwa sababu tu wanapokosea unamuita ndugu, umeenda kinyume hapa. Anapokosea mwanamke anamuita mimi, anapokosea mwanaume anamuita baba, au mimi namuita kijana mwanaume, baba namuita Mbarikiwa, namuita nani? Anamuita mwanamke. Unakuta tukikaa wote kwa pamoja tunaongea mpaka ndoa zinaanza kutoa visasi, yani zinatoa visasi kabisa, zile ndoa ambazo zilikuwa zimeachana, lakini saa hizi ni ndoa ambazo ziko imara sana. Kwa nini? Hatukuingia kwenye maombi tu kuanza kuwaombea wale watu, bali tuliwachukua tukaanza kuwaonya na kuwakanya. Yule aliyefanya vibaya tulimkemea sana, tena mbele ya wote, ili na wengine wajifunze. Tulikemea mbele ya wote ili wengine waogope kufanya kile walichokifanya, kwamba hivi mimi nikimkemea mke wangu, nikimkemea mume wangu, Nitasemelewa tu kama jana walivyomsema fulani. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaogopa. Lakini sasa hizi unakuta sijui mara mwanamke kaua mwanaume, mwanaume kaua mwanamke, kaua na watoto, kaua hichi, kafanya hiki, mara huku. Watu ambao tuliwategemea kabisa kwamba ni maaskari wanaolinda usalama, unakuta nao unasikia wamejinyonga. Sijui ni watu ambao tulikuwa tunaamini kabisa ni watu ambao wanalinda raia na mali zao, nao unasikia wamejinyonga. Kumbe matatizo yako pande zote. Watu wa Mungu, tunachohitaji ni kupangana tu, kupangana tu. Na kama hutaki kupangwa, unasema niache niishi nitakavyo mimi. Kwa sababu asiyefunzwa na ulimwengu, asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu. Vile dunia itakavyompiga piga na kumbamiza bamiza, atakaporudi atarudi kwa adabu kubwa. Sasa tunapoona mambo yanaharibika, tusikimbilie kusema kwamba jamani tumwachie Mungu au tumuombe Mungu. Tunahitaji kupangana na kumuomba Mungu. Na ndio maana kama ni kuomba, sisi hatuachi. Tuna maombi ya kutosha kila siku, tunamwomba Mungu. Na kama ni kufunga, basi tunafunga sana. Kama ni kufunga na kuomba, hii mili usingeiona, ingekuwa ni mili ile iliyojaa sana ile, tunafunga sana. Lakini nini kinasumbua yani kichwani? Unaangalia kabisa kwamba hivi hivi kila mmoja akijiachia, yani ajiachie, aende kula anakotaka, hii dunia itakaaje? Ulimwengu utakaaje? Yani unaona kabisa ni kiongozi, yani kama ni askari naye yupo, kumbe anajinyonga, raia anajinyonga, sijui kiongozi anajinyonga, sijui nani anajinyonga, huku anajinyonga, huku wameuana, huku wamepigana risasi, huku wamefanyaje. Ni dunia hii, dunia hii. Endapo tutakaa kimya tu, hata kuweko mtu wa kuongea chochote ama kukemea chochote na kusema kwamba jamani, huko tunako kwenda ni kubaya. Ndio maana Biblia ilisema piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao, waambie watu wangu, sio watu wa kanisani kwenu, waambie watu wangu. Sisi sote ni watu wa Mungu duniani hapa, iwe waovu, iwe watu wa nani, iwe nani nani, wote ni watu wa Mungu. Kwa nasema piga kelele, waambie watu wangu makosa yao, kwamba unakosea hapa, ukikosea hapa madhara yatakuja hapa, ukikosea huku madhara yatakuja hapa. Watu wa Mungu, tuko kwenye dunia hii ili kuitengeneza, tuitengeneze sawa na wazo la Mungu, vile alivyokuwa anawaza Mungu kwamba hii dunia inatakiwa ikae kwa namna gani. Lakini kama tutakaa kimya, yani hiyo yani Mungu atashindwa kutuelewa, na sio kizazi cha kwanza hiki Mungu kukiangamiza. Au mwache mtu aishi anavyotaka, Bwana sikaamua. Hii dunia hii si kwamba Mungu kaiacha hivi anaifurahia, hapana. Na ndio maana ukuta kuna vipigo vingi vinatokea, mara hichi, mara hiki, mara hiki, kila kona. Saizi watu sio kwamba yani mpaka ajali zinatokea hiki, zinatokea hivi, vinatokea hivi, vifo vinatokea hichi, yani vinatukumbusha namna gani sasa tukae sawa mbele za uso wa Mungu, namna gani tukumbuke ni wapi ambapo tunakosea, kuliko kukaa kimya tu, kila mtu chumbani kwake akae kimya. Wakati Biblia imesema katika Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele, waambie watu wangu makosa yao. Na ndio maana tukitoka hapa tunaenda kwa wavuta bangi. Huko ukisimama huko kwa wavuta bangi unahubiri kwamba hizo bangi hazitakuletea, hazina manufaa yoyote, hizo bangi hazitakusaidia. Tukienda kwa makahaba, basi kwa makahaba huko tunahubiri, ingawa unakuta wanamwagia hadi maji. Watu waache tuishi, ile itawaletea madhara. Baadaye unakuta mtu anakuja kuokoka na miaka 40 amekwisha, yani hayuko sawa, amekwisha miaka 40 ndio sasa nimekuja kuokoka. Umechezea maisha yako huko, alafu baadaye unasema nimekuja kuokoka. Huku naanza kulia, yani mimi ningejua ningewahi. Yani mimi ningejua, yani ningewahi. Yani ningeokoka mapema kabisa. Kumbe ni wewe tu umeamua, kumbe hakuweko mtu mwingine wa kukuambia hapo unakosea. Ulijua hicho ni kitu chema. Na ndio maana wako watu wa Mungu wanaotoka mbali mbali, yani watu mbalimbali wanaotoka wanakuja vilabuni, wanakuja wapi? Kuwahubiri ili maisha yenu yabadilike, sio ili kudai sadaka. Wanakuja ili maisha yenu yabadilike, yageuzwe, yawe mengine. Hii niseme kwamba watu wa Mungu tunahitaji kusapoti sana. Kuna mtu mmoja jana aliongea akasema kwamba kwanza mi makanisa mengi, makanisa mengi mengi, yani ukipita kila kona makanisa mengi, ukipita huku makanisa mengi, jamani mengi. Yani kwanza inatakiwa yasiwepo kabisa makanisa. Mi ningeelewa sana wangesema tuongeze hospitali, tuongeze sijui na nini, hicho ndo ningeelewa sana. Lakini kuongeza makanisa mimi nisingeelewa kabisa.
Nikasema mtu wa Mungu, hujui unachokinena, unachokiongea hujui. Hospitali zipo na watu wanakufa kila itwapo leo. Hospitali zipo. Hospitali zipo na maboresho wanaboresha, lakini watu kila itwapo leo wanakufa. Hata huko kwa wazungu watu wanakufa. Yaani kokote kule alimadamu, yani watu wanakufa. Tunachohitaji ni nini? Tunachohitaji ni mtu yani abadilike, yaongezwe makanisa kwa kusudi la kuwabadilisha watu kifikra ili watende mema, wasifanye vile walivyokuwa wanafanya hapo kale. Sasa unakuta sasa ingaje ni watu wanalalamika, unakuta ni kweli kuna makanisa ambayo asilimia kubwa unakuta mtu yani ni ameokoka ni mwimbaji lakini mzinzi. Ameokoka ni mwimbaji mzinzi, mzinzi sana. Afadhali hata ya mpagani, mzinzi kabisa. Sasa hao watu Biblia inasema wakemee mbele ya wote ili na wengine wajifunze. Ukikemea, oh, una hukumu, si hukumu. Wako wachungaji wanaofanya vitu vya ovyo, uzinzi mwingi sana. Kuna mchungaji mmoja akasema, yani mimi naomba nisamee sana, ni Mbarikiwa alinionya hivi lakini nilikuwa sisikii kabisa. Na kuna mwingine mimi ambaye sijaonana naye mpaka leo, ni mchungaji wakati nasoma sekondari form 5. Nilikuwa nilifika pale shuleni, ni mtu ambaye alikuwa anakuja kuhudumia Kasfeta. Nimefika pale shuleni mgeni mgeni tu, akasema, we binti, naomba nikuone. Mchungaji wa kanisa anachunga kabisa. Naomba nikuone. Nikaenda anione mchungaji, na mimi shauku yangu ilikuwa natamani kukutana na Mungu kwenye maisha yangu. Alivyoniona tu akasema, karibu bwana. Ndio nimekaa, akaanza kuniombea maombi, Kaniuliza maswali, umewahi kuzini? Nikasema sijawahi kuzini. Kwa nini? Nikasema sipendi tu. Yaani maswali ambayo nilimjibu sipendi tu. Akasema haya basi nataka nikufundishe kwa habari ya mwili. Nikasema ehe, nasikiliza kwa umakini. Na mamangu hapa alinionya akasema, wewe unaamini kila mtu anayeingia kanisani wewe. Usipende kuamini mtu. Mimi nilikuwa naamini kwamba mtu yote anayekanyaga kanisani, yani hawezi kuzini. Yani tabia ya kwanza tu ya uzinzi nilijua hawezi kufanya hivyo. Na nikafika nikakuta anaanza kuniombea, Baba katika jina la Yesu, Mungu msaidie huyu mtoto wako. E Bwana wa mabwana. Nikakuta nashusha mikono, anaanza kushika kwenye maziwa, ndo ananiombea. Tuko wawili. Anaanza kuniombea, Bwana msaidie huyu mtoto wako. Nakuta huyu anashusha kwenye mapaja. Nikasema Mungu wangu, haya maombi ya siku hizi yamefika huku. Na ndio maana watu wa Mungu tunakemea kwa makusudi, tukijua kuna watu, na huyu mtu kasoma, amesoma sana, yani kasoma theolojia sana, amesoma toka enzi zile 2005, 2005, 2006, kasoma huyu mtu zamani sana. Na walikuwa wanamjua na amevaa kora. Kwa mara ya pili nilikutana naye kwa hapa mjini Mbeya, nilikutana naye tu, hakunisalimia hata kunisalimia. Akaniombea yale maombi, Baba katika jina la Yesu. Nikasema oh, haya maombi yamefika hadi huku. Nilipoondoka wenzangu waliniona ninavyotetemeka, nikasema watu wa Mungu, maombi niliyoyakuta huku ni maombi ya ajabu sana. Siku hizi sijajua ndo maombi yalikofika, ya kwanza kuombeana, unashika mwili, unashikwa mwilini. Sasa watu wa Mungu, tunapokemea au yanapotokea maonyo, kama yani wewe jipange, ni mahali panapotakiwa uishi. Hivi ukiwa kwa mfano yule mchungaji alikuwa na mke wake, hivi ukiwa na mke wako we una mitamaa ya nini? Masikio yanainuka ya nini? Yaani una mke wako na unaanza kuhangaika mtaani, kuna nini huko? Hivi baada ya kuzini na huyo mwanamke mwingine huyo unakuwa umepata nini? Yani kichwa kinaongezeka ama unakuwa umenenepa? Sikuelewi, yani sielewi. Watu wa Mungu, hii dunia alimada mtu tutakaa kimya, basi Mungu ataipukutisha, hatutaamini mambo yatakayotokea. Tutakutana na mambo mazito ambayo yataumiza sana vichwa na yatafanya tu Mungu asituelewe, yani aone hawa wanadamu hebu niue kama vizazi vingine vyote nilivyoviua. Ndio tunachokitegemea kwa sasa, kwa sababu hakuna mtu anayetaka kupangika. Sio huyo tu, kuna wengine kadha wa kadha, sio mwingine mwenyekiti wa kwaya, sio mwingine mwenyekiti wa nini, mwingine alikuwa katibu. Wanakuja tu, wanakuja, sijui nini Salome, oh sijui nini na nini. Wanakuja, nani mwenyekiti wa kwaya akifika mbele anasimama kabisa, Bwana Yesu asifiwe, tusome michango. Mimi namwangalia, namkadiria sura. Kuna wakati waliwahi kusingizia, oh amezini, amezini, amezini. Baadaye yule ndugu ambaye walisema nimezini naye, nipo kanisani, akanitumia message, sasa si tuhalalishe tu kuliko na kusema hivi. Mimi nilijijua natakiwa kuishi maisha gani, maana nikamwambia tu acha upuuzi. Watu wa Mungu, hii dunia alimada mtu tutashindwa kupangana. Basi yani saa hizi na sio yani saa hizi tu unakuta kabisa baba anazini na mtoto wake, Mtoto yani hana shida, anamuita babake baby, huyu anamuita dada na kaka, huyu sijui nani nani. Yani dunia imekuwa changa, yani haieleweki, na giza giza tupu. Tusipopiga kelele hii dunia Mungu atainyonga kwa kiwango ambacho hatukuwahi kutarajia. Na ndio maana wanapoondoka hata hawa watoto wetu, kuna wakati mwingine sasa Mungu basi hatuna namna ya kufanya, lakini Bwana ulimwengu huu vile ulivyo, mpaka kumkuta mwenye haki, kumkuta mwenye haki unakuta yani ni kwa changamoto kali kali kali, kwa mapambano makali makali. Ndio maana ukihesabu toka huko nyuma unakuta unahesabu mbali mbali, anatokea huyu mbali mbali, anatokea huyu mbali mbali, anatokea huyu, oh, anakuja atatokea kulola, unakaa muda mrefu, yani unaanza kutafutiza mpaka sio atakuja kutokea nani, sijui atatokea. Yani mtu yeyote anayezungumza haki huwa hapendwi siku zote, hapendi siku zote, siku zote. Nataka kusema kwamba Mungu atusaidie. Kama ni kitu ambacho kilitakiwa kiachiwe uhuru kidogo wa kuabudu, basi ni kanisa lenyewe lilitakiwa liachiwe uhuru, na hiyo kanisa ambayo iachiwe uhuru zingechunguzwa tabia za watu wao. Kama watu wao wako sawa, hilo kanisa litanueni, lisaidieni kulitanua ili likae sawa. Lakini kama watu hao bado vichwa ni vigumu, wanawaza kuzini na wanafunzi, wanawaza kufanya hiki, wanawaza kufanya hivi, na wanawaza kuzini na washirika, wanawaza hichi, hayo ndio sio makanisa. Lakini usiwaze kuyapunguza makanisa. Afadhali tuwe tunataja taja Mungu Mungu hivyo hivyo hata kwa unafiki kuliko kuyaondoa makanisa. Afadhali kuliko vikatanda vijiwe vya makahaba humo barabarani. Vikatanda vijiwe vya makahaba. Kuna vijiwe vya makahaba vipo hapo, havifi, kila itwapo leo kipo, miaka nenda rudi. Nilisema hata juzi kwamba wapo wanaolinda, wapo yani walinzi wanaolinda vizuri kabisa kwamba ni hapa hapatakiwi kuwa na makahaba, lakini kijiwe cha makahaba hakifi, kinaendelea tu, kinaendelea mpaka unajiuliza hawa sasa ni nini yani? Kwa sababu hao watu mimi nafikiri mngeboresha tu. Kwa mfano kama mimi naweza nikamchukua huyo aliye kahaba, naweza nikamchukua ni kama atatoa ushirikiano, naweza nikamchukua nikaishi naye na nikamsaidia akili akaweza kufanya kazi, nikamwajiri atakapata 2000 tu akafanya kazi ili imtoshe kula tu. Kwa sababu anasema sio kwamba na sisi tunapenda tupendi, lakini maisha ndio yanayotufanya tuwe hivi. Wanajitetea mambo kadha wa kadha. Lakini sasa nikwambie mtu wa Mungu, kama tu dunia hii tutaiacha igande hivi hivi, na jua kali hili igande hivi tulivyo hivi, tukaiacha hivi, hatutafika mbali. Tunachohitaji ni kumwomba Mungu sana. Walioko makanisani zidini kuboreka sana, msikae na uzinzi humo makanisani, msikae msamo, acheni magugu na ngano vikue kwa pamoja. Sio kanisani. Ngugu na magugu na ngano vikue, viache. Dunia hii ndio itachanganya magugu na ngano. Lakini kanisani waende watu ambao wana fikra kabisa. Hata asipokuwa na fikra, akifika pale abadilishwe kifikra ili aanze kuwaza vizuri. Biblia inasema kwamba piga kelele usiache, waambie watu wangu makosa yao na dhambi na nyumba ya Yakobo dhambi yao, waambie dhambi yao. Kimwona mtu anafanya kituko chochote, naomba tu ndugu, hiki hapana, kitakuleta huku kubaya, kitaleta hiki. Unaona mtu anajinyonga madeni, mtu anajinyonga hiki, anajinyonga. Si tumepokea watu wenye madeni wengi sana, wamekuja hapa wenye madeni na wamesaidika, vichwa vilikuwa vimesimama, vimepata moto mpaka mwisho. Wamekuja hapa wamepata elimu nzuri kabisa na kwa utulivu wa moyo kabisa, wameshusha pressure chini. Leo hii wamelipa madeni, hawana madeni. Usifikiri tena madeni ya milioni 5, madeni makubwa, lakini wamelipa leo, hawana madeni tena. Hii dunia inahitaji nguvu ya Mungu na uvuli wa Mungu na mtu wa Mungu atakayewafunza watu kwenye nidhamu ya Mungu namna gani ataweza kuishi. Hii itatusaidia sana kuuchunga huu ulimwengu ili uende vizuri. Watu wa Mungu, sina maneno mengi, lakini nasikitika sana kwamba dunia hii endapo tutashindwa kupangana, Mungu ataitupilia mbali. Hata useme tunaomba kwa rehema zake, hawezi kuitupilia mbali. Soma, anasema hiki kizazi, someni tu yale ya kale, yale hiki, yani yale ya zamani yamekuwa ni mifano ili hiki kingine kiogope. Ni Biblia inazungumza, yale mengine ni mifano ili sisi wengine tuogope. Sasa wenzetu walinyongwa vile, walinyongwa kwa maji, walinyongwa kwa moto, walinyongwa kwa... Sasa kizazi hiki ambacho masikio hayaeleweki, yako juu juu, Ukikemea kidogo au si hukumu. Kuhukumu ni kutoa adhabu, sio kumwambia mtu. Kuhukumu ni kutoa adhabu kwamba umezini sasa ukanyongwe, yaani huko ndo kuhukumu. Lakini kumwambia mtu bwana usizini, unamwambia mzinzi usizini, huko sio kuhukumu, ni kumwambia kwamba usifanye hichi kitu, ni kibaya. Neema ya Mungu kusaidie sana. Amen.